Dunia, yeah. Indo dunia, dunia, oh, dunia, indo dunia, yeah.
Unashangaa nini? Kipi kigeni kwako? Ina maana hauijui kazi yangu? Chagua, tuendelee au tubadilishe mfumo.
Melina, dadangu yuko wapi?
Kuhusu dada yako usimtafute, nitaenda kumalizana naye mwenyewe. Tatizo lake kamdomo ndo kalichomponza.
Melina, naomba uniambie dadangu yuko wapi?
Hivi Dora, we ni binadamu aina gani? Unaambiwa kitu kwa upole unashindwa kuelewa. Kwenye vita huwa hata maneno yanasaidia, sio kutunishiana misuli wala kunyoshiana vidole au kupigana risasi. Dora, mbona umekuwa mtumwa wa mapenzi angali bado mtoto mdogo?
Melina, mbona wewe sio mwelewa? Ni kitu gani ambacho ufahamu kati yangu mimi na Kapipi? Ili penzi nalo liingilia, ina maana hujui mafanikio. Mpaka sasa mimi ni mama kijacho.
Na kama na wewe ukiendelea, nitakupeleka alipo dada yako.
Mbona mnamkosesha amani mwanangu? Haya maisha ya vitisho vitisho yataisha mpaka lini? Unataka mwanangu aishi maisha aliyopitia babake? Tuachane na yote. Niambie dadangu yuko wapi? Bado ni mgeni katika hili eneo.
Ndio maana wanasema siku zote kuku mgeni hakosi kamba mguuni. Dada yako amekata kamba. Ukijitaka wewe na mwanao, punguza uchawi wako, la sivyo nitakupeleka alipo dada yako.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba, sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.
Mke wangu. Mke wangu. Nataka nina maongezi na wewe. Chukua hata kindoo hapo. Unajua nini mke wangu? Siku zote wanasema wahenga kifuato mtu chake. Kwa leo nimeamini kuwa thamani yako bado inahitajika. Kwa nini inahitajika? Unakumbuka kule tulipokuwepo, tulipoenda kule kwenye ile ikulu, sijui ndio uliposema sijui kwenu, sijui kwa nani yako,
Nakumbuka swa.
ambayo yule binti ambaye alitutukana na kutufukuza.
Namaanisha ni dola. Pole baby.
Dola si hela hiyo.
Umeanza hivyo.
Hela ile sasa mtu anaitwa dola, wewe dola si pesa hiyo, unajenga ile.
Haya, tuendelee na story.
Ehe. Basi yule binti nilipokutana naye, natoka kwenye mambo yangu, si unajua? Narudi nyumbani moja moja, nakutana naye njiani. Nikasema ehe, na kama unavyonijua.
Kidogo.
Kaambia wewe ulikopo ndo ulikopo kule kwenye ile kasri sijui jumba gani lile, ulikopo unaongea ongea sana. Wewe kuniita mimi takataka. Sijui unanielewa?
Asikuelewe tena mume wangu. Nakujua vizuri.
Sasa mwisho wa siku nikaamua sasa nimkunjie nguo ili mradi nilianzishe.
Ehe.
Kabla sijalianzisha anatoa machozi. Nikaanza kujiuliza huyu vipi? Sijampiga afu analia.
Ana shida gani? Nikamuuliza una shida gani? Naona mtu bado anaendelea kulia. Ah, wewe una shida gani? Oh, sina shida na wewe, nataka shangazi. Ah.
Kwa hiyo unasema alikuwa ananitafuta mimi shangazi yake Mayosa?
Yeah.
Kumbe na mimi naonekanaga siku nyingine na umuhimu wangu.
Mdogo. Aya, Mungu amtupi mja wake.
Haya, tuendelee.
Umeona? Nikamwambia shangazi yako wa nini? Wakati alivyokuja mmemwona ana samani na kumfukuza. Tena na matusi juu. Leo hii una shida na shangazi yako. Ah. Nikaanza kujiuliza, nikamwambia kuna tatizo kubwa au? Akaniambia hapana. Mimi sikuhitaji tena wewe. Karudia tena kauli yake. Ah. Nikamwambia basi niambie kama hutaki kuniambia basi subiri niendelee na mambo yangu hivyo. Wewe si umekuja sio unajilizaliza tu hapa hapa. Nikataka nimwanzishe tena. Naona mtu bado anaendelea kulia. Kulia ndo anaanza kuniambia, oh, mimi nimeambiwa na bosi wangu nitoe mimba. Ah. Nikajiuliza, yule bwana madevu, ndo yeye. Yule ambaye alikuwa ametufukuza ndo yeye. Nikasema ah. Sasa hata ile mood ya kusema nataka nipigane naye imeisha.
Imeisha.
Na kubaki kwanza kujiuliza, nikajitafakari, nikaona ah, hatimaye kweli kifuato mtu chake. Yaani usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Leo hii shangazi umeonekanika umuhimu wako, heshima yako wote wale wameiona ni. Wakati mara kwanza unaenda pale ile, kumbe mwanao ana ujauzito.
Dola ni mjamzito.
Yeah. Wazungu wanasema yes.
Sasa ujauzito ni wa nani sasa? Alivyokuambia.
Huo ujauzito anavodai mwenyewe ni wa yule bwana madevu.
Tume.
Melina, mambo
Poa, niambie.
mzima?
Mzima.
Melina, mimi naomba uniambie dadangu yuko wapi?
Dola, nikwambie mara ngapi kuhusu dada yako? Nimeshakwambia kuhusu dada yako, sahau.
Hapana Melina, najua nimekosea. Sisi wote ni binadamu. Naomba unirudishie dadangu. Naomba unisamehe kama tulikukosea.
Ni ngumu kumpata dada yako kwa sasa hivi. Na wewe shukuru Mwenyezi Mungu kwamba una mimba ya Kapipi, lakini isingekuwa hivyo ungekuwa na dada yako.
Kwa nini usinipeleke hivi hivi hata kama nikiwa na ujauzito? Ndugu ni ndugu tu. Melina, naomba uniambie basi yuko wapi? Melina! Melina!
Ina maana zile mbilinge mbilinge zote kafanikiwa?
Aya.
Alhamdulillah.
Na huyo ndo sijui ndo Kapipi sijui Kapopo. Ndo yeye anayemshawishi mtoto aende akatoe ujauzito. Na nikiangalia yule bado ni mdogo, hajafikiza bado umri wa miaka 18.
Sawa. Wewe umechukua uamuzi gani?
Ah, kwa ajili alinikuta pale nina pombe. Na kama unavyonijua gani nikishakuwa na pombe mimi ile mzee wa karibu popote pale nitaharibu tu.
Mzee wa kuharibu.
Nikaamua nikasema, nikamwambia sikiliza, nenda mi kesho nitakuja. Yaani kama shangazi yako, mjomba simama. Kwa hiyo mimi nitakuja kuani kumwakilisha shangazi yako. Nikamwambia nenda. Kwa hiyo yule binti anaondoka huku anatoa chozi. Nikamwambia usilie. Kulia sana sio kutatua tatizo, bali hapo utaongeza tatizo. Unapita mitaani, watu watakufikiriaje? Basi yule binti kaondoka. Mwisho wa siku mimi kesho yake, kama unavyojua tulivyotoka kwenye ule ugomvi wetu ule nini, na nahisi hujaniona kitandani. Naona hapo kwa akili yako ukajua tayari
Ushaliwa.
nishaenda kule kwenda nikatia ndala pale asubuhi na mapema, nikamkuta anachezea simu sijui wenyewe anaita yenyewe kutachi, kuperuzi.
Kuperuzi.
Nikafika pale, sasa hizi salama, wewe ndo Kapipi, ina maana unijui au? Nikamwambia ningekuwa nakujua nisingekuuliza. Kwa ajili sikujui ndio maana nimetumia kukuuliza. Wewe ndo Kapipi, unataka unijibu ndio au hapana. Hivi mwanangu, kwa dunia ya sasa hivi, hivi ushawahi kumuona kijana gani ambaye shupavu kama wewe? Umeenda hewani, una ndevu, lakini leo hii kumbe hivyo vitu vyote ulivyokuwa navyo Havina akili, yani ni kazi bure. Yaani unaruhusu kabisa kutoa hela yako mfukoni na kumkabidhi mtoto wa kike aende akatoe ujauzito. Hivi unaingia akilini kweli? Nikamwambia nimekuita mwanangu kwa kuwa mimi ni mjomba wako. Shangazi yako mimi upande wake wa pili. Sijui unanipata hapo?
Nakuelewa vizuri.
Ehe. Nikasema hapa nikienda na pombe nitakuwa naharibu. Kasema ya nini niharibu wakati mimi nataka nijenge.
Ndio.
Nikaamua niachane na pombe, nikaamua niende vile vile nikiamka tu. Maana nikisema nipitie nizunguke zunguke tayari nitakuwa mzee wa kuharibu muda wote. Nikaamua niende. Kwenda kule nikamwambia, kwa sasa hivi watu wenzako wananunua watoto. Wengine wanatafuta watoto. Nikamwambia mfano hai yule Juma Jux mpaka sasa hivi hana hata mtoto. Wewe leo hii umepata bahati ya kuitwa baba. Unatoa hela mfukoni kwako eti unampa. Huo ujasiri umeupata wapi? Mimi sio kunywa pombe ukawa kama napenda. Nikamwambia yote kutokana na maradhi ambayo alionipata, ndo nikaona ya nini sasa. Naweza nikawa na mwanamke alafu sipati chochote. Zaidi ukitaka kupata faida, yani ile mbegu unayoitia chini, usitegemee pale utapata hasara. Unategemea kupata faida. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Sasa tukakolomeana kolomeana pale, tukapigishana bishana, nikamwambia sasa sikiliza. Wewe unajikuta wewe akili una, wapangaji wote wameondoka. Na umejikuta umepinda. Basi serikali ilikuwa inawatafuta watu kama nyinyi ambaye mlopinda, wao kazi yao kuwanyoosha. Nikamwambia mahospitalini, misikitini, kanisani, serikalini, hakuna mtu yoyote aliyoruhusu eti utoaji wa mimba. Ushawahi kusikia wapi? Afu leo hii kwa hizo ndevu zako. Basi nikamuuliza, nini nijua na hizo ndevu zako utaweza ukawa na busara na hekima. Kumbe kazi bure. Kwa hiyo ndo maana ili swala niko nimelificha kwa muda mrefu mke wangu, kwanza naomba unilie radhi.
Ina maana unataka kuniambia umeenda kukutana na Kapipi live to live?
Wewe, watu tumeona big bomb nini kapipi? Kapipi kapipi imekuwa kapopo ile. Wewe na ule ujemedali wake wote na ile midevu linaruhusu eti linampa hela mwanamke eti katoa ujauzito kwa haraka haraka. Lina akili kwa lile toto lako?
Kwa maana hiyo unamaanisha Kapipi kakuelewa.
Akili zina sense. Aya.
Hakika nimepata mume ambaye anajitambua. Asante mume wangu kwa hiki ambacho ulichonifanyia ni kikubwa mno. Nitajikuta ninakupenda zaidi na zaidi. Kuhusu swala la mtoto, wala usiumize kichwa, wala usikae na mawazo. Mimi najua kila ina mzizi. Nina imani tutapata mtoto, kwa sababu mimi si nipo. Tutapata mtoto, akuiti babu, bali utaitwa ni baba.
Wewe sina pia. Na mimi nitapona kweli?
Mzima kabisa, utakuwa mzima mume wangu, utachimba viazi mwanzo mwisho na mazao utapata. Lakini mume wangu, naomba unisamehe kwa hiki ambacho ninachotaka kuzungumza. Unaonaje mume wangu ukiacha pombe? Ukiwa hujalewa unakuwa ni mume mstaarabu, mnyenyekevu, mtiifu, mwelevu. Huoni kama pombe inakupotezea muda? Huoni kama pombe inakuathiri katika mwili wako? Unaonekana mume wangu una shepu yako, una afya yako. Angalia pombe inavyokuchakaza. Angalia pombe inavyokuzeesha. Pombe haina maana mume wangu. Achana na vitu kama hivyo, tupange maisha yaende. Huyo mtoto tukimzaa na baba uko kwenye ulevi inakuwaje? Angalia alivyokondeana, mabega na mboshoga na masikio. Mume wangu acha pombe, pombe haifai, pombe haina maana. Unaonekana ulikuwa mnene wewe. Angalia maisha uliyoishi. Umekaukiana, mtoto unaonekana una shepu yako, una afya yako, lakini kutokana na mazingira ya pombe unazidi kukaukiana, unazidi angalia sura ilivyokuwepo. Sura imekuwa kama unalamba ndimu, sura ngumu. Jamani.
Mimi kuacha pombe sahau. Yaani tena sahau. Kwa ajili hujui pombe mimi imenitoa wapi. Wala utambui pombe mimi kwa nini nakunywa pombe. Na ndio maana niko sihitaji kabisa kuwa na mahusiano. Nishaona kabisa mimi dunia ishanifanya nini? Ishanitupa. Yaani mahusiano yangu ni hii. Huyu ndo ananiliwaza na huyu ndo ananifariji. Ndo mke wangu.
Ndo mama yangu, ndo familia yangu huyu. Kwa hiyo mtu yoyote anatakaye kugombana na mimi, basi amseme vibaya huyu.
Sasa unamaanisha nini kusema maneno kama hayo? Jamani, mdudu naye na shobo. Asa kuingia kwenye macho yake nini jamani, simuoni mume wangu. Hani.
Nipo hapa.
Jamani baby, mdudu ananisumbua kama katumwa ili mradi simuone mume wangu jamani. Ah, hapa fadhali. Mume wangu vipi? Acha pombe, pombe sio mzuri.
Mayosa. Unataka tufike mbali sasa?
Alawi. Jamani, wenzetu wanapata waume, sisi tunapata vibuibui.
Chungu tamu.
Natamani nijidhuru moyoni, ila siwezi, nitamkufuru Mola aloniumba, maana sioni wapi upendo, sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba, sijitamani. Oh, oh.
Vipi? Ndio umekuja kulipia ile 50,000 ile? Kuja muda mwafaka ni. Kama sielewi. Hapa inataja kwenda guest. Kuna jumba lile pale lile halijaisha lile. Vipi tunaweza kwenda? Taka twende yani tukaenjoy.
We chizi nini?
Tukamalizana.
Yaani mimi nimekuonea huruma, nimekuamsha hapa chini, unalala hapa chini kama tairi, wewe kwa tairi wewe.
Yaani leo una bahati sana hii. Yaani leo nikikukamata tu. Yaani leo mwendo wa umu tu. Kikoma ni leo. Ngenda kwa DC sijui wapi sijui Marekani huko. Tena una bahati leo. Kwani wewe brother shida yako ni nini kwani? Maana umenitoa kule mkuku mkuku, umenichukua ile umenileta hapa afu umekaa kimya. Sema haraka haraka shida yako, mimi nataka niondoke zangu kilabuni.
Mimi nimekuja hapa tuongee kama rafiki, umesikia?
Lakini sio kama ile siku ile ile. Mambo ya ui. Hapo leo hapana.
Nataka kujua upoje na yule mwanamke.
Yupi huyo?
Si yule mwanamke nimekutana naye pale panda njia, mimi naingia hivi, unaingia hivi.
Ah, yule. Huyu yule mamtuli. Hii. Kadaja kumpika kama mimi ndio ile. I like.
Kuona mahusiano naye vipi? Mama mtu unamaanisha nini yani? Mtu wako?
Ya, wewe uone anavyopendeza binti za migalamia. Napasuka mimi ile. Naenda kulima shamba huko mashamba ya watu. Napewa hilo na kwenda kumtunza mama mtu. Afu na kaka tu yule ni mama mtu yule.
Sikiliza. Wewe unasema umemgaramia yule mwanamke?
Ndio.
Ni vitu vyote ulimgaramia yule mwanamke na kurudishia, lakini uniachie yule mwanamke.
Hii. Unajua yule anasema ni gani katika moyo wangu hapo, afu nasema tireni kurudishia gharama zako, uniachie mama mtu. Wewe. Ukiniambia labda nikurudishie pombe, sawa. Ila wewe nampenda yule kuliko yaani kupita chochote. Anua kinikiapa yeye hapa mama mzazi. Mimi naenda na yeye. Mfano wewe kirahisi kabisa tunataka unirudishie gharama. Unazoza gharama nilizozitumia pale mpaka unamuona ile mtoto anang'aa, mtoto anawini.
Chagua vitu hivi au chagua mambo haya, kuishi au kuachana na yule mwanamke.
Sasa vipi sasa kama tumeanza vizuri sasa unataka kumaliza vibaya hii? Wewe vipi wewe?
Umenielewa?
Ah, uko sipo na usende huko unapotaka kwenda huko.
Basi nisikilize mimi. Kama hutaki twende unapotaka nisikilize mimi. Achana na yule mwanamke.
Haraka haraka kiwe pesi pesi tu. Unajua mimi nimetoa shilingi ngapi pale alafu wewe unaniambia niachie wewe. Unyonge bwana hii. Mimi simwachi yule mwanamke.
Oh, sikiliza, mbona unalia sasa? Mbona utamiosho kama hiyo afu njiani unalia, unalia nini?
Uchungu, mapenzi unajua, mapenzi yanauma.
Wewe unalia umepigwa. Umepigwa.
Uchungu.
Kama unajipenda achana na yule mwanamke. Kama hujipendi endelea mahusiano naye yule mwanamke.
Wachukua tu bwana wewe chukua tu.
Au sio?
Mimi simtaki tena.
Mimi naondoka. Katika yote niliyozungumza hapa, hiyo ni onyo nimekupa. Kwa hiyo basi utachagua nilichokwambia mimi. Usipochagua nilichokwambia mimi, kitachokukuta usinilaumu. Si umenielewa?
Ila blaza, jiangalie mbele na nyuma ni dunia hii.
Kwa unanitukana au sio?
Sikutukani ila nakwambia ni jiangalie maana dunia hii tabara bovu tunategea kwa shida ni.
Au sio?
Ila Kuna wajanja zaidi yako ila baridi tu baridi.
Kwa unanitishia au sio? Unanitishia? Nakuuliza unanitishia?
Amna, amna.
Kwa tuliamshi au sio?
Hapana. Wewe chukua. Chukua, mimi ndio nimekuruhusu aliwatani. Chukua bure, sitaki mia. Wala ukurudisha eti sijui vitu vyangu nilivyomgharamia. Wachukua tu wewe, mimi mwanangu ile utakuwa kwanza leo ile shemeji yangu utamuita shemeji.
Au sio?
Baba, umekosa wanawake wa kuzaa nao mpaka uzae na Dola. Siwezi kumwita mama mpaka nife.